Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili nyingine tena nikiwa hapa katika kanisa la FPCT Mafiga lililopo chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Ni Jumapili iliyofanyika kuwa baraka katika maisha yetu na katika watu wote waliopo mahali hapa. Katika ibada ya siku ya leo tumepata kuhubiriwa somo zuri na mhubiri wetu Pastor Julius Fumbo. Somo hilo ambalo linahusiana au linalosema ya kwamba sifa za mtu mnyenyekevu, kwamba mtu mnyenyekevu anakuwa hivi na hivi, kwamba kuna mambo ambayo ukiona kwa mtu unatambua huyu mtu kweli ni mnyenyekevu. Ya kuwa mtu mnyenyekevu lazima ni mtu awe ni mtu mwenye upendo na ataheshimu watu wote bila kujali cheo au lika la huyo mtu anatakiwa kumheshimu. Nikukaribisha wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji ukapate kumsikiliza mhubiri wetu na ukapate kubarikiwa.
Imeandikwa hivi: jitieni nira yangu,
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
kwa kuwa mimi ni nani jamani? Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
nanyi mtapata raha nafsi. Kwamba jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni nani jamani? Ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo, nanyi mtapata nini? Raha. Kumbe kuna raha ndani ya Yesu.
Amen.
Jamani, amina. Kuna raha ndani ya jamani? Ndani ya Yesu. Jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Unapokuwa mkorofi hujajifunza kwa Yesu. Unapokuwa mtata mtata wewe kwa Yesu hayupo.
Kabisa.
Unapokuwa ushauriki, kuna watu hawashauriki. Kuna mabinti mpaka nyumbani kwao hawashauriki, akiamua amefanyaje? Akisema amesema. Wewe hauko kwenye kundi la Yesu. Jamani, amina. Kuna watu wengine mume wake hamshauri, anakuwa mimi hapa nikiamua jambo langu hakuna kufanya pendwa wa kulibadilisha. Wewe ni nani? Yeye mfalme wa falme, Bwana Bwana aliyekuwepo kabla ya misingi ya dunia, yeye amesema ni mnyenyekevu na ni mpole. Wafilipi 2:3. Hiyo nitakuwa mistari yetu mikuu.
Imeandikwa hivi 2:3, msitende neno lolote kwa kushindana
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno.
wala kwa majivuno,
Mtu yeyote ambaye ni mnyenyekevu sio mtu wa kushindana wala mtu wa majivuno,
bali kwa unyenyekevu
bali kwa unyenyekevu
kila mtu na amhesabu mwenziwe
kila mtu amhesabu mwenzie kula bora kuliko nani?
kuwa bora kuliko nafsi yake. Nafsi yake.
Nafsi yake. Nini?
Kuliko nafsi yake.
Kuliko nafsi yake.
Nafsi yake.
Yaani kila mtu amhesabu ni bora. Na hapa ndio kwenye mitihani, na hapa ndio kwenye shughuli. Usione kabila lako ni zuri kuliko kabila la mwenzake. Jamani, amina. Makabila yote ni sawa mbele za nani jamani? Mbele za. Usione kwamba kabila yangu ni nzuri ukajisifia sana. Makabila yote yana majambazi, makabila yote yana watu waliookoka, makabila yote yana makahaba, makabila yote waliookoka. Ni sawa sio sawa? Sawa. Usione ni bora, jione ni mtu wa kawaida. Pende Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Watu wengi wanafeli kwa sababu wanapenda kufundishwa lakini sio kufundishika. Bwana asifiwe. Maana wanajua kila kitu, kumbe hujui kwamba ni vizuri kushuka. Nimeenda huko kufundisha ndoa, sio kwamba nimefundisha, kuna baadhi ya mambo nimejifunza pia.
Kabisa.
Jamani, amina. Yaani mtu anapooa kule pembezoni zinajaa kanga na vitu vingi. Yule kijana anaweza kazawadiwa karibu kanga 600 500. Kwa hiyo ikitoka kwenye harusi na duka. Kwa hiyo pamoja nimekwenda kufundisha, lakini nimeenda kufanya pendwa, kufundishwa. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu rahisi wa kumfundisha au kufundisha. Kwa hiyo ni vizuri mtu wa Mungu uliokoka ukapenda kufundishwa.
Amen.
Jamani, amina. Kuna mambo hautaelewa mpaka Yesu atakafanyaje? Atakaporudi. Mtu uliokoka penda kufundishwa. Kina mama, vijana, kina baba, ili vizuri ukakubali kufundishwa.
Na ukifundishwa mnyenyekevu anabadilika.
Amen.
Jamani amina. Jamani amina. Ukiona mtu anasema mtu fulani akisema kufundisha siwezi kumsikiliza, maana yule bado mchanga. Yaani huyo anayefundisha sio mchanga, ila wewe ndio nani? Ni mchanga. Kwanza una kiburi cha uzima. Ukiwa unafundishwa na mwalimu wako wa kwaya, shuka, nyenyekea kwamba kipindi hiki niko ndio mwalimu. Jamani amina.
Amen.
Ukiwa ni mwana praise lazima ushuke kwamba kipindi hiki kiongozi wangu ni fulani. Tukiwa hapa kanisani lazima ujue hawa ndio wazee wangu wa nini?
Kanisa.
Wa kanisa. Hawa ndio mashemasi wangu wa nini? Wa kanisa. Unajua, nataka nikwambie hivi, mambo ya uongozi, anaweza kama mtoto mdogo akakuongoza wewe na ni mtego kwako. Mwanamke wana mawazo mazuri. Baba, sio wakati usipomsikiliza mwanamke huwezi kufanikiwa.
Kabisa.
Unang'ang'ana tu na mambo yako, tulizoea hivi. Baba yangu alizoea mwanamke akae chini ni kutandika fimbo. Dunia ikimpiga mwanamke fimbo mpaka jamii na kuzomea. Jamani amina.
Amen.
Namba 2, mtu mwenyenyekevu anakuwa na amani na watu wote.
Amen.
Sifa za mtu mnyenyekevu, yani kila mmoja aliyopo hapa kanisani anampenda. Kwanza kanisani hatufanani tabia. Kuna wengine wamekaa kisungula sungula, tunaenda nao hivyo hivyo. Kuna wengine kama swala kama naendesha gari ukimuona punguza mwendo, hachelewi kuruka.
Kabisa.
Unaona fanyaje? Alafu anaanza kaenda kwa gari akafanyaje? Akarudi. Sasa kuna washirika wengine mvumilie. Anaanza kasikia jambo hapa kalipeleka kule, kalipeleka kule, kalipeleka kule. Ndio kazoefu kaka ugonjwa kale. Kaina nini? Ya nini? Ka typhoid kale. Ya unakuta mtu mwingine vipepo kwenye mdomo. Umbea huwa ni pepo la mdomoni. Vina tabia kuruka pa pa pa, ni virusi vidogo vidogo ambavyo havionekani kwa darubini.
Na pia tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya waumini wateule kutoka katika kanisa hili la FPCT Mafiga, nao walikuwa na haya ya kusema.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Majaliwa Emmanuel. Leo tumekuwa na ibada nzuri sana. Tumekuwa na somo juu ya unyenyekevu kama watumishi wa Bwana nitakao tunyenyekee katika kanisa, lakini pia somo limekuwa zuri sana, namna ya kunyenyekea katika kanisa, na mafundisho yalikuwa mazuri sana, karibu sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Maria Teti, ninaabudu kanisa la FPCT Galilaya Temple chini ya mchungaji baba yetu Julius Fumbo. Na siku ya leo tulikuwa na somo zuri ambalo tumejifunza sifa za mtu mnyenyekevu. Na mimi binafsi nimejifunza kwamba mtu binafsi anatakiwa aweje. Mtu binafsi kwanza anaheshimu kiongozi ambaye yuko juu yake, haijalishi huyo kiongozi ana umri mdogo, yeye ni mkubwa, lakini unyenyekevu ukiwa ndani yake, anatakiwa ashuke na kumsikiliza kiongozi wake. Haleluya! Bado sifa ya mtu mnyenyekevu, ukipewa hata maagizo kanisani kwako, unatakiwa uyatendee kazi na ufike kwa wakati. Linapopangwa ibada, fika kwa muda mwafaka. Unakuwa ni mtu uliyeshuka na kunyenyekea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Victoria Kennedy. Ni siku njema tena, Jumapili njema. Tumejifunza sifa za mtu mnyenyekevu. Wewe kama mtumishi wa Mungu inabidi uwe mnyenyekevu ili uweze kuheshimu watu wengine na kujua umuhimu wa watu wengine.
Ya kuwa ili upate kubarikiwa na kupandishwa na Mwenyezi Mungu, ya kupasa uwe mnyenyekevu. Tunajifunza Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa ni mnyenyekevu, aliheshimu wakubwa kwa wadogo, alijiweka sawa na watu wote. Nikiripoti kutoka hapa katika kanisa la FPCT Mafiga lililopo chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo, lililopo Morogoro mjini, mji kasoro bahari. Na kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa ripoti hii, mimi ni Amanda Sungula wa Habari Maalum TV.